Mnavyofahamu, mwanzoni mwa mwezi Mei, Wizara ya Afya tuliunda kamati ya wataalam kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mwenendo wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii iliyoko ofisi za NIMR Dar es Salaam. Matokeo ya uchunguzi yamedhihirisha ukweli wa mashaka aliyokuwa nayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu upimaji wa sampuli za COVID-19. Kwa sababu taarifa ya kamati imebaini uwepo wa mapungufu katika maeneo kadhaa, hususan ningependa kutaja maeneo makubwa matatu kubwa ambalo limebainika. Mojawapo ya mashine za kupima sampuli za COVID-19 ilikuwa na hitilafu kwa takribani miezi 2 bila uongozi wa maabara kuchukua hatua za kuifanyia matengenezo. Lakini jambo la pili, kamati imebaini kuwepo kwa mapungufu katika mfumo wa kimuundo, kiutendaji na uendeshaji wa kitaaluma katika upimaji wa vipimo, uhakiki wa ubora wa majibu, lakini pia kumebainika kuwepo kwa udhaifu katika uhifadhi wa vipimo vya COVID-19. Aidha, imebainika kuwepo kwa upungufu wa wataalamu wenye sifa za mafunzo ya biotechnology na molecular biology katika sekta ya afya, ikiwemo katika maabara kuu ya taifa iliyopo NIMR Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, hivi sasa upimaji wa sampuli zote za COVID-19 unahamishiwa hapa kwenye maabara hii ya Mabibo Dar es Salaam, ambayo pia kuanzia sasa tunaitambua rasmi kuwa ndiyo maabara ya taifa ya afya ya jamii.